Kwingineko ni kwamba watu watatu wameuawa katika mashambulizi yanayoshukiwa kuwa ya kijangili katika kata ya Rugus, Baringo Kusini. Watatu hao walikuwa malishoni walipovamiwa na kupigwa risasi. Mmoja wao alifanikiwa kutoroka bila kujeruhiwa. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Baringo, Julius Kiragu, amesema vikosi vya usalama vinashirikiana ili kutokomeza visa vya ujangili katika eneo hilo. Viongozi wa eneo hilo wamelaani kisa hicho huku wakitaka serikali kuwakamata waliotekeleza shambulizi hilo na kuhakikisha mashambulizi ya aina hiyo yanafika kikomo.
Wasiwasi umetanda katika eneo la Nosukuro, kata ya Rugus, Baringo Kusini, baada ya watu watatu waliokuwa malishoni kushambuliwa na kuuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaoshukiwa kuwa majangili. Washukiwa wanaokisiwa kutekeleza mauaji hayo walisemekana kuzuia familia ya wahanga hao kuchukua miili ya wapendwa wao. Iliwabidi maafisa wa vikosi mbalimbali vya usalama kufika mahali hapo ambapo walichukua miili hiyo.
Tumeua vijana yetu wawili juu ya hiyo milima na aliua hawa, lakini yenyewe hakuna ng'ombe ilipelekwa, alipigana tu wakaua. Na tangu siku hiyo, tangu saa hiyo tuling'ang'ana kujaribu kuleta ile mwili ikawa ngumu.
Taji na tunaomba msaada tuongezewe ya polisi wa ziada ama NPR, kwa sababu tukiwa na wao hata hii shida ya mwili kukaa huko zaidi ya masaa 24 ingekuwa sahizi tungesha tatua.
Viongozi wa eneo hilo wamelaani kitendo hicho, wakisema wakati umewadia kwa serikali kushughulikia kikamilifu tatizo hilo la ujangili na kuwasaka wanaotekeleza maovu hayo ambao wanadaiwa kujificha kwenye mlima ulio karibu na kusababisha hofu kwa wakazi.
Sisi naomba serikali kwamba yale maneno ambayo mnasema itimizwe. Mkisema area ni disturbed area, kwa nini bado wahalifu wanaishi? Na mko na nguvu yote ya kuondoa hawa. Na sisi tunaomba kama community, tumechoka kushika watu, tumechoka kusika watu.
These people are up to? Nini wanaitaka hapa? Tunataka kuomba serikali waondoe hao watu mara moja, kwa sababu sisi hatujaenda kwao and we have no business going to their place, but we have been killed in our place, in our land, we have been displaced.
Kamanda wa polisi kaunti ya Baringo, Julius Kiragu, akithibitisha kisa hicho, alisema vikosi vya ulinzi vikitumia ndege zisizokuwa na rubani vimeanza kuwasaka wahalifu hao. Kiragu alisema maafisa wa usalama wanajizatiti kuwafurusha majangili wote wanaotekeleza mashambulizi katika eneo la Baringo Kaskazini. Hili ndilo tukio la hivi punde katika msururu wa mashambulizi ya majangili katika eneo hilo.